Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Na mtazamaji, habari ambazo tunakuletea hivi punde kutoka huko nchini Uganda ni juu ya kuachiwa kwa Bobi Wine ambaye huyu ni mgombea wa urais kupitia chama cha upinzani kuachiwa kwa dhamana. Mimi ni Castus Busolo. Mahakama moja mashariki mwa Uganda imemshtaki mgombea urais wa chama cha upinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine kwa makosa ya kutenda kitendo chenye uwezekano wa kusambaza ugonjwa wa kuambukiza. Bobi Wine alikamatwa katika mkutano wa kampeni Jumatano akishutumiwa kwa kukiuka miongozo ya kudhibiti ugonjwa wa virusi vya korona kwenye mkusanyiko wa hadhara. Hata hivyo, Bobi Wine leo ameachiwa kwa dhamana. Wakati huo huo, jeshi la Uganda limeongeza wanajeshi wake katika mji wa Kampala na miji mingine kukabiliana na maandamano yanayoendelea kuibuka. Hadi kufika sasa watu 28 wamethibitishwa kufariki dunia kote nchini humo wakati wa maandamano. Hadi kufikia sasa watu 28 wamethibitishwa kufariki dunia kote nchini humo wakati wa maandamano yaliyokuwa yakidai kuachiwa huru kwa Bobi Wine, huku wengine zaidi ya 500 wakikamatwa kulingana na jeshi la polisi. Maandamano hayo ya kudai kuachiliwa huru kwa Bobi Wine yalisambaratishwa kwa kutumia vitoza machozi na wakati mwingine risasi zilitumika. Awali, naibu msemaji wa jeshi la polisi Kanali Deo Akiki aliviambia vyombo vya habari kuwa wanajeshi watapelekwa katika barabara zote kuu zinazoingia mjini. Januari 2021 Uganda itakuwa na uchaguzi mkuu wa urais, lakini wiki za kwanza za kampeni tayari zimeonyesha kukumbwa na vurugu na ghasia zisizo na kifani. Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Unaweza ukaachia maoni yako mtazamaji hapo chini kuhusiana na mwenendo wa uchaguzi huu huko nchini Uganda, ikiwa ni siku chache tu kampeni zimefunguliwa, lakini tayari kuna takriban watu 28 wamekwisha poteza maisha kutokana na vurugu, ghasia na maandamano yasiyokoma. Nini maoni yako na nini mawazo yako? Mimi ni Castus Busolo, nikutakia siku njema na majukumu mema. Asante.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.